Mimi namshukuru Mungu nimelelewa kiroho chini ya Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Mimi ni mtoto wake kiroho, na kanisa hili nimelijua huu mwaka naweza nikasema ni wa saba if I'm not mistaken. Kwa kweli tuna faida nyingi ambazo tunazipata mbali ya kiroho, lakini pale unapo kuwa na imani yako umeokoka, lakini pia ukipata bahati ya kulelewa hapa kiroho, una vitu vingi unavipata, spirit ya kupambana, kufanya kazi, kujichanganya na watu, yani hauko ile design like wewe tu unakuwa tu upo upo tu, lakini utajikuta unafunguliwa kiroho na kimwili. Mungu ametubariki sana hapa Mlima wa Moto, na ndio maana zamani mtu alikuwa wanaamini watu waliokoka ni wale watu ambao tu mtu unaokoka lakini wana kazi mbaya. Humu kanisani kwetu kuna mawaziri, kuna madaktari, kuna wanasheria, kuna wafanyabiashara wakubwa, kuna waimbaji wakubwa, kuna watu wanafanya biashara za urembo. Yani Mungu ametusaidia sisi wenyewe, katuinua kiroho na kimwili. Kuna waandishi wa habari wakubwa, watangazaji wakubwa humu ndani ya Mlima wa Moto. Kwa hiyo ukibahatika kuja humu utakutana na wapendwa wa design zote. Mpendwa huyu Mungu kambariki hiki, kambariki hiki. Na hapa Mlima wa Moto tunaishi kwa upendo, tunaishi kama ndugu, tunasaidiana. Kwa hiyo utakuta hata huyu ananunua kitu kwa huyu, huyu anaenda kutibiwa kwa hospitali ya dokta aliyoko huku, huyu anafa, yani hivyo tunaishi kwa upendo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unavipata, una faida nyingi ambazo unazipata ndani ya Mlima wa Moto sana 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 kuliko sehemu nyingine yoyote. Hapa unapona kiroho, unapona na kimwili. Amen. Amen.